Salama wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Kuna wale walevi wa chai na wapenda sukari ila wanahitaji kuacha. Sasa nitawapa aina tofauti tofauti za chai ambazo mimi huwa nazitumia, ni nzuri na zina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Lakini pia inaweza ikawa ni chachu ya wewe kupunguza matumizi ya sukari au kuacha kabisa.
Hapa leo wapendwa, nina chai za aina 12 na nitakwenda kukuelezea zote, japokuwa nyingine kazi zinaingiliana, lakini zote ni muhimu. Nitaanza na hii green tea. Green tea watu wengi ambao wanajipunguza miili yao huwa wanaifahamu, lakini hii ya kwangu ni raw zaidi na iko natural zaidi, na inasaidia pia kusafisha mwili, lakini pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula, na ni vyema ukaitumia asubuhi ukiwa kabla ya kula chochote. Unaweza ukachanganya na limao, ndimu au vinegar. Na kingine ni hii chamomile. Chamomile ni nzuri sana, inakusaidia kupata usingizi, lakini pia kurelax. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kutumia madawa vilevi, hiki kitu ni kizuri sana, utasahau kukesha. Na nyingine pia, majani mengine mazuri ni hii Dry Lily, nayo pia inasaidia kwenye usingizi na kusaidia kufeel calm na kurelax. Kwa hiyo ukitumia muda wa jioni hivi au usiku inasaidia sana. Kwa hiyo mambo ya kukesha yatakupungukia au kukosa usingizi. Na kuna hii Rose Petals, nayo ni nzuri sana, inasaidia katika urembo, lakini pia kurelax. Inasaidia kufanya ngozi yako inakuwa nadhifu na imara na yenye kupendeza, lakini pia kucha na nywele zako. Na majani mengine pia aina tofauti, nina hii hapa ambayo ni Butterfly Pea Flower. Nayo pia ni nzuri sana, inasaidia katika kurelax, lakini pia na mambo ya urembo. Na hizi mpendwa, haya majani yote, kwa mfano haya ya kurelax na urembo, unaweza ukatumia mchana au asubuhi. Na hizi za usingizi za kukusaidia uweze kulala ni kwa ajili ya matumizi ya jioni. Ila pia nina lavender. Lavender inasaidia sana kupata usingizi, lakini pia kusaidia kufeel calm. Nayo pia ni vizuri ukaitumia wakati wa jioni. Wale watu ambao wanatafuta sana usingizi, hapa nimeshakupa majani ya aina tatu, ukatafute, na nitakuwekea hapo chini pia kwenye caption ili iwe rahisi. Kuna hii lemon balm, pia nayo ni nzuri, inasaidia katika kurelax, lakini pia kusaidia kupunguza stress. Yaani ukiinywa, unasikia hali fulani hivi nzuri, unakuwa una relax. Lakini pia kuna hii hapa calendula. Calendula nayo ni nzuri kwa ajili ya urembo, lakini pia inasaidia kurelax. Nayo pia unaweza ukaitumia asubuhi. Na hii unaweza ukachanganya na majani ya aina tofauti tofauti. Na haya majani pia hapa, kabla sijaendelea mpendwa, unaweza ukayachanganya. Nitawaelezea kama nitapata muda zaidi. Kuna hii pia spearmint. Spearmint inasaidia kupunguza kiungulia, inasaidia mmeng'enyo wa chakula, lakini pia inasaidia kurefresh. Yaani ukiitumia kama una kiungulia, changanya na chamomile, unapata kitu ambacho ni kizuri sana, una relax, lakini pia inasaidika kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kuna hii pia hibiscus, pia nayo ni nzuri sana, inasaidia katika kusafisha mwili, kudetox, lakini pia kwenye urembo. Kwa hiyo unaweza kuona majani mengi yanaingiliana, lakini pia unaweza ukachanganya na ukapata kitu kizuri sana. Kuna hii hapa Gotu Kola, nayo ni nzuri, inakusaidia kwenye mambo ya kurefresh, kurelax, yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa, kuanzia chupa namba 1 mpaka hii 11, kuna vitu vingi sana na imani katika maisha utaweza kusaidika. Na ya mwisho kabisa ni Jasmine. Hii Jasmine inasaidia katika urembo, kurelax, kufeel rich, yani kuna jinsi unajihisi hivi ukiwa na hii Jasmine, japokuwa mimi imenishia na sijapata kwa watu ambao huwa wananiletea, nitaitafuta, lakini kazi zake ni hizo hapo.
Nina imani kupitia chai zote nilizozielezea za aina 12 hizo, kama sikosei 12, 13, kuna mtu amejifunza kitu ama atajifunza kitu. Sasa mpendwa, usisahau kulike, kushare na uwapendao, kucomment kama una swali lolote nitakujibu. Lakini pia kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.